Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 9 Mheshimiwa Waziri alitoa kauli kuhusu watumishi ambao wa darasa la saba kabla ya 2004 ambao wanarejeshwa kazini, na mimi nimeweka katika makundi mawili. Kuna kundi moja la hiyo hiyo before 2004 ambao walivuta vyeti. Alafu kuna kundi la pili la baada ya 2004, wao waliingia katika utumishi wa umma kwa kufoji vyeti vya darasa la vya form 4. Kwanza ni declare kwamba si support kabisa swala la kufoji vyeti. Lakini nikasema nilete hii hoja kwa sababu mtoto anapokosa humnyongi mtoto, unamchapa, unamwelekeza. Na mimi kama mwajiri zamani na kama mama nyumbani, mi nafikiri kuwafukuza tu hivi hivi hawa watumishi na kuachisha kazi, wengine wa kabla ya 2004 walibakiza miaka miwili mitatu ya kustaafu, wengine baada ya 2004 wamekaa karibu miaka 14. Hawa watu wana watu, wana familia, wana watu wanawategemea. Na mimi naamini kwa kuishi kuwa katika utumishi wa umma kuna namna tu ambavyo ili jambo lingetazamwa bila kuchukua nyundo na kuua mbu, wakati ungeweza tu kutumia kanga au kitu fulani. Kwa mfano, wangeweza kwa mfano wakateremshwa vyeo, wangeweza wakapigwa tozo kwenye mishahara yao kama adhabu, wakaendelea na kazi. Kwa hiyo serikali hii tunaambiwa ni serikali ya wanyonge. Na hili grupu kubwa la watu zaidi ya 2000 ambao ni mtumishi, ana watoto, ana familia, hana means ya income, tunajenga destitute katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa kusikia kauli ya Mheshimiwa Waziri, tutafanya nini kwa hawa watu wa kuwasaidia kama token.
Sheria za nchi zinasema ukisha foji, ukisha gushi, inatosha wewe kukufikisha mahakamani, kosa la jinai. Serikali hiyo hiyo, kwa sababu ni serikali sikivu, ikasema hatuwapeleki mahakamani, tunawasamehe. Na msamaha huo umetangazwa na serikali kwamba wale watu wamesamehewa. Sasa akishakuwa mtu ametenda kosa na ukamsamehe, sasa mimi nilidhani kwamba ni muda wa kupongezana serikali hii na huruma, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za nchi huwezi ukaendelea na ajira ya mtu ambaye hana sifa kwa cheo kile. Wameachishwa kwa sababu hawapasi kuwepo pale, waliwepo pale kwa sababu ya kugushi. Unapowabakiza na kuwapa mafao, maana yake ni kwamba hata maana yenyewe ya mafao inapotea. Mafao ile wazungu wanaita award. Unamwaward mtu kwa maana amefanya, ulimpa, ameheshimu mkataba, amefanya naye kazi vizuri. The mere fact kwamba yule mtu amefanya kazi kwa mkataba feki ambao ni illegal, hivi kuaward unaanzia wapi? Unamwaward mtu ambaye ameingia pale kimakosa.
Hawa watumishi wamekuwa wanakatwa kodi, hawa watumishi wamefanya kazi miaka mingi katika serikali, hawa watumishi wamekuwa wanakatwa hifadhi ya jamii. Na mimi na hakika kabisa hii serikali sikivu kuwatoa, tunaita with a human face, a human face ya kuangalia sio tu wale watumishi, lakini watu wengine wote wanaowategemea. La pili, lazima na serikali nayo ikubali kwamba imehusika kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya kutokuwa na mfumo thabiti wa kuhakiki na kuhakikisha vyeti feki havitembei katika utumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ili jambo lijadiliwe niweze kupata mchango wa watu wengine.
Mimi nadhani nitaka nipate clarity kwa sababu naona liko tatizo la clarity hapa. Kuna watu waliajiriwa before 2004. Hawa waliajiriwa wakiwa darasa la saba. Wako wakunga, wenye vitu wa vijiji, madereva, wale kada ndogo ndogo, manesi, wauguzi, waliajiriwa clearly wakiwa ni darasa La saba. Baada ya 2004 ukaja waraka kwamba sasa lazima watu waweze ku upgrade wawe na cheti cha form 4. So mimi nawaongelea hawa pre 2004. Wale walioajiriwa baada ya 2004 masharti yanajulikana, ilikuwa lazima uwe form 4 ama usome umalize. Sasa hawa pre 2004 ambao kwa kweli wameajiriwa muda mrefu na ile kazi wamefanya, mtu kama ni dereva hivi form 4 inaongoza nini kuwa dereva? So mimi issue yangu mimi ni hawa pre 2000, na naomba waziri atupe clarity.
Nimesimama kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ruth Mollel, na hii ni kwa sababu mbili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mtu kuajiriwa akiwa na vyeti feki linasababishwa na mfumo mbovu wa ajira, kwa sababu kuajiri ni process. Yaani mtu anapita kwenye mchakato wa kumfanyia screening mpaka taasisi ijiridhishe kwamba huyu mtu yuko safi. Taasisi kwa maana ya serikali ilikuwa na mifumo mibovu ambao watu wenye vyeti feki walipita na wale watu wakafanya kazi, na kwenye kufanya kazi mtu afanye kazi peke yake, anafanya kazi akiwa anasimamiwa, wanafanyiwa performance appraisal, wanaonekana wanafaa, wanalipwa mishahara, wanapandishwa vyeo. Leo kama tumeboresha mifumo yetu na tumegundua kuna watu waliingia vibaya, hatuwezi kuwafukuza namna hiyo. Ni lazima tuangalie namna gani tunawapa angalau ka gratuity ili waondoke nacho, kwa sababu na nyinyi mmewatumia. Huwezi ukaukataa ukweli kwamba hawa watu hamjawatumia. Hawa watu tumewatumia, tena walikuwa wafanyakazi waadilifu kweli kweli kuliko wenye vyeti sahihi. Sasa leo tusitumie kichaka hiki cha kukosa fedha za kuwalipa watu tukaondoka na haki za watu. Hebu tuwe binadamu kidogo jamani. Tuwaangalie hao Watanzania ambao walilitumikia taifa hili kwa nguvu zao zote japo hawakuwa na vyeti.
Mtu anaingia kazini na anajifunza akiwa kazini, lakini system za serikali hii haiwezi kumtambua wakati anaendelea kutumikia hiyo ajira yake. Ni muda mwafaka, na mkijaribu kuangalia, inawezekana ninyi mlipata sifa kwa sababu ya watumishi hawa wenye familia, wenye watu wanaowategemea, lakini kwa sasa mnaanza kuwadamp tu kama vile kile kitu ambacho sitaki kukitaja hapa kwa sababu ya watoto. Lakini niseme hivi, watu hawa wametumia muda mwingi kutumikia serikali, wamejifunza na wana uwezo wa hali ya juu, na inawezekana hata siku moja hawajapewa warning letter kwamba ninyi hamwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vyema serikali na ninyi muwe kama wazazi, mkiri kwamba mmefanya makosa kuwaajiri kwanza na vyeti feki, lakini baadaye ninyi mnataka kuwaachia mzigo peke yao. Ninyi ni wakati sahihi na ninyi mkiri makosa kama serikali.
Mimi naunga mkono hoja ya serikali kwa sababu kwanza waziri alitoa tamko hapa bungeni mapema wiki iliyopita, na tamko lile liliweka clarity juu ya nani ambaye anahusika na mpango huu wa serikali na nani hahusiki. Lakini pia naunga mkono hoja yake kwa wale ambao walikuwa wamefoji vyeti, kwa sababu sikubaliani na utaratibu wa kuendekeza watu ambao wanagushi vyeti wakae kwenye ofisi za umma, kwa sababu hata kama ingekuwa ni ofisi yangu binafsi ni jambo ambalo nisingelikubali. Na mimi ninaamini mtu yeyote yule conscious hawezi kukubali kulipa mishahara wakati akitambua kabisa kwamba cheti cha mtumishi aliyemwajiri ni cheti cha kugushi. Kwa maana hiyo ana ujuzi hafifu, na ujuzi wenyewe sio based kwenye credentials alizoziwasilisha wakati akiajiriwa. Kwa hivyo ninaunga mkono hoja ya serikali kwamba ni jambo lisiloyumkinika kwa mtu msomi tena aliyewahi kuwa mwajiri kupigia chepuo kwamba watu ambao waligushi vyeti waruhusiwe kubaki katika mfumo rasmi wa serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nitoe mfano mdogo, labda na Mheshimiwa Waziri ataliangalia hili kwa jicho la jingine, jinsi ambavyo huu waraka unavyoleta mkanganyiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, UDOM nafikiri ilianza 2007 na kuna baadhi ya wafanyakazi wamekosa ajira zao zaidi ya 40 ambao wana cheti cha darasa la saba na ni madereva. Sasa hawa wana base wapi? Kwa sababu wamekosa ajira yao, wamekosa mafao yao na waliajiriwa kihalali na walipata hii ajira baada ya huu waraka kutoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waziri aliangalie hilo na aone kwamba hii situation inaleta mkanganyiko kiasi gani.
Kwanza ningeomba kama inawezekana wabunge wote uruhusu tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka Watanzania wenzetu ambao walikufa kutokana na kuhudumiwa pengine na waliokuwa wamefoji vyeti wakidhani ni madaktari, wengine wakidhani ni manesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mleta hoja mwenyewe alikuwa katibu mkuu utumishi, na haya mambo aliyabariki yeye, aliyatengeneza yeye, lakini kana kwamba haitoshi anakuja bungeni kuwatetea watu kama hao tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili sio gereza, nchi sio gereza ambako wafungwa wanasamehewa alafu wanapewa nauli ya kurudi majumbani. Alafu anaposema tuwe na human face, human face ndo ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwamba nyinyi mmejipatia ulaji kwa miaka mingi, lakini sasa nendeni nyumbani, sitawapeleka mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Ruth Mollel ili kuficha aibu ambayo imetengenezwa na mifumo mibovu ambayo yeye alikuwa ni katibu mkuu, hoja hii aikatae hapa hapa na atoe kauli yake.
Kwanza kabisa ukiangalia katika kanuni zetu za adhabu sura ya 16, swala hili ni kosa la jinai. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hata mkataba wenyewe wa ajira ambao unakuwa referred to tanzia mwanzo, hata kama mkataba uliingiwa ni null and void ab initio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, yani hatuwezi kabisa kuhalalisha swala hili kwa kusema tu kwamba mtu alikuwa ameingia mkataba. Inapotokea hata katika mfano kulikuwa kuna wizi, huwezi ukasema kwa sababu mtu alikuwa akikuibia eti umsamehe tu kwa sababu alikuwa akiendelea kuchukua fedha zako. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba swala hili liko wazi kabisa. Amnesty iliyotolewa na Mheshimiwa Rais nadhani inatosha, na nipende tukubaliana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala hili.
Nimesikia watu wanazungumza. Nilikuwa katibu mkuu kweli, na mimi ningekuwa katibu mkuu leo, mimi ningemshauri rais. Nisingemshauri jinsi ambavyo nyinyi mmemshauri. Mimi ningemshauri vinginevyo, kwa sababu kuna aina nyingi ya kumpenalize mtu. Sio lazima umfukuze kazi, unaweza kumdemote, unaweza kumkata mshahara, kuna vitu vingi unaweza kufanya bila kwenda kwenye hiyo ndio maana nazungumzia swala la human face. Kwa hiyo mimi ningekuwa katibu mkuu ningemshauri rais vinginevyo. Kwa hiyo nyinyi hamkumshauri rais inavyopasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona vibaya sana kwa jinsi watu wamekatwa kodi, wamefanya na wengine wameajiriwa kwa kile kigezo cha darasa la 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tupige kura tujue moja.
Sasa nitawahoji, mwenye shilingi yake kabaki nayo. Kwa hiyo nitawahoji wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Ruth Mollel waseme ndio. Wasioafiki hoja hiyo waseme sio.
Sio.
Walioikataa hoja hiyo wameshinda.